Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jambo watumishi wa Mungu. Ya, tunakuwa tunamshukuru Mungu kupata hii neema ya kusimama mbele ya watu wa Mungu, na tuko hapa tunataka sote tusaidiane, tuhimizane katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana msaidie sana. Yaani kwa kwetu mahali hapa, au lengo kubwa la kanisa ni kupeleka watu mbinguni. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio lengo kubwa. Kama tuko hapa, kama mara kwa mara tunatoka nyumbani tunakuja, tunafanya huduma mbalimbali tunafanya, neno moja tu ambalo tunasimamia sote ni kufika mbinguni. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio lengo tunapaswa kuwa nayo hiyo. Ujue ya kwamba napokuja kanisani kama nafanya mahuduma mbalimbali, ndio kuna huku, lakini neno moja tunategemea nifike mbinguni. Bwana msaidie sana. Na ikiwa kama Yesu aliacha mbingu pale watakatifu na penye utukufu, ikiwa alisulubiwa kuteswa, shabaha kuokoa kanisa ni kwa sababu alifikisha mbinguni. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio lengo kubwa hiyo. Na ndio maana kama tuko hapa siku ya leo ni vile vile tuko hapa. Ndio maana unapokuja kanisani unafanya huduma, ujue ya kwamba kama shabaha kubwa yangu kabisa niko hapa kwa sababu siku moja nifike mbinguni. Siku moja nimuone Mungu. Bwana msaidie sana. Topic yetu ya leo itahusu ufalme wa mbinguni. Yeah, Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Tufungue Biblia yetu tusome Mathayo sura 6 tuanzie 31 mpaka 34. Tusome malugha mbalimbali tupate kuelewa.
31 mpaka.
Mathayo sura 6 31 mpaka 34.
Tunasoma kwenye Kiswahili Mathayo 6:31 mpaka 34, imeandikwa: Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mtaifaa kuyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen.
Amen. Sema pale. Matthew 6 31 mpaka 34.
Do not worry then, saying, "What will we eat, or what will we drink, or what will we wear clothing?" For the Gentiles eagerly seek all these things. But your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be added to you. So do not worry about tomorrow, for tomorrow will care for itself. Each day has enough trouble of its own. Amen.
Amen. Bwana msaidie sana. Natuambia wazi. Yaani katika duniani, katika ulimwengu kama tuko busy, si kawaida, si vibaya, ni vizuri kutafuta chakula, kufanya makazi. Lakini Biblia inatuambia tutakula nini, tutavaa nini? Hata wapagani wanafanya vile. Bwana msaidie sana. Hapa tunaona tofauti ya kwamba sisi Wakristo na wapagani, sisi Wakristo na wapagani kuna tofauti. Kwa sababu ile kutafuta chakula vyote vyote, hata wapagani wanafanya vile, na sisi tunafanya vile. Lakini anatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Bwana msaidie sana. Kwanza pale ndio tofauti kati ya sisi na wapagani. Mpagani ana tu, maana mpagani yuko busy tu kutafuta chakula, atavaa nini naye inaishia pale. Kwenda. Bwana msaidie sana. Lakini anatuambia sisi watu wa Mungu hatupashi kuishia pale pale. Kama utakula utavaa nini ni vizuri. Lakini anatuambia muhimu kabisa, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Na vingine Mtazidishiwa nyumba. Bwana msaidie sana. Ya. Tuko hapa kanisa kama tunafanya mahuduma mbalimbali, kama kunakuwa wachungaji kanisani, kama kunakuwa waimbaji, washemasi wa nani, ile yote kwa sababu tu kuwe oda kanisani. Bwana msaidie sana. Ile yote kwa sababu tu kuwe oda kanisani. Lakini haiko kusema njoo kuwa mchungaji kuwa nani, ndio mara moja unaingia mbinguni. Hapana. Hiyo haikuwa jibu, hapana. Sisi wote tunafaa kwenda mbinguni ni kujitahidi, ni kujipigania. Vyeo vinakuwa hivi, mavyo tunakuwa nayo uchungaji vitu gani? Haiko itafikisha mbinguni, hapana. Bwana msaidie sana. Unakuta mara kwa mara sisi wa Kristo ni kama vile tuko mu distraction dunia huko. Tuko distrait. Unakuta Wakristo mara nyingi hawajui wanatoka wapi, hawajui wanatoka wapi, wanaenda wapi. Kwenda mbinguni au kufika mbinguni si kusema tuende mbinguni, hapana, haitoshi. Ingekuwa sasa tuende mbinguni, yaani kama tushaingia mbinguni pale pale tu. Nafika mbinguni pale pale. Ah, haitoshi. Au naenda mbinguni haitoshi, hapana. Bwana tusaidie sana. Kwenda mbinguni ni kujiandaa, ni kujitayarisha. Yaani akamata muda, ni kufanya hatua, na hiyo inafanyika kama mtu angali mzima. Bwana tusaidie sana. Angalia kwa mfano wakimbizi au kuja kwa Amerika. Unakuta mtu juu ya kuja Amerika anafunga mkambi hata miaka 20. Bwana msaidie sana. Wajua anaweza siku moja nafanya nitafika Amerika tu. Pamoja na mateso na manini yote anavumilia tu. Wajua anajua siku moja atafika Amerika. Inakamata muda. Lakini pamoja na uvumilivu unakuwa mingi. Wajua anakuwa tunaona kwamba siku moja ataingia Amerika. Bwana msaidie sana. Unakuta wanapitia maisha magumu, vitu gani? Kufanya interview, kufanya nini yote chutu, siku moja afike mbinguni. Kwa siku afike Amerika. Bwana msaidie sana. Hiyo ni maandalizi ya kwenda wapi? Ya kuja Amerika hiyo. Inakamata muda. Inabidi vitu mingi, uvumilivu, mateso, maproblemu ya kila aina. Watu wanajitahidi tu, watu wako busy tu. Pamoja na mateso vitu gani wanajitahidi tu. Wajua na siku moja atafika Amerika. Bwana msaidie sana. Sasa safari ya kwenda mbinguni ni zaidi ya kuja Amerika. Bwana asifiwe sana. Inakuwa zaidi ya hayo sasa. Lakini unakuta watu wengi sasa kama ni Amerika manini wanajitahidi sana. Lakini safari ya kwenda mbinguni wanachoka haraka. Bwana tuhurumie sana. Bali shetani anakuwa watu pale sasa. Yaani watu wanapenda kama ni masafari ya kwenda Ulaya kwenda wapi? Hata avumilie miaka na miaka, hata teseke namna gani, anajipa moyo tu. Na anakuwa uvumilivu. Bwana msaidie sana. Unakuta uvumilivu unakuwa mingi sana. Hata mateso hata nini, anakubali avumilie tu. Sababu siku moja afike Amerika. Lakini unakuta sasa watu wanakuambia watu safari ya kwenda mbinguni sasa vumilia sasa, unakuta uvumilivu hakuna. Bwana tuhurumie sana. Bado shetani anapata sasa, bado shetani anapata watu pale. Shetani anatufunga macho, anatutia mfutio ya ajabu. Mtu yuko tayari kwa safari ya kuja Amerika, hata apige venta mkambi, hakuna problem. Hata kisiki namna gani hakuna problem. Lakini unapomwambia sasa hii safari sasa tunakuwa nayo sasa ni safari ya kwenda mbinguni ni ngumu na nzito, watu wengi njiani wanachoka. Wanasema tunachoka. Bwana tuhurumie sana. Tunachoka. Yaani Wakristo wanapenda tu naenda mbinguni na pale pale. Hapana. Jamani, safari kwenda mbinguni haiko mchezo hapana. Haiko sio tu naenda mbinguni nafika pale. Ah. Wewe jiulize ikiwa watu kuja Amerika wanajitahidi, mateso kile wanavumilia. Lakini unapenda leo unasema pesa kwenda mbinguni mara moja tuseme tunafika mbinguni mara moja. Hapana. Sivyo, hapana. Kama vile kwa kuja Amerika kuna procedure mrefu, watu utafanya kila ya ile level. Sasa mbinguni ni zaidi ya hayo sasa nayo. Bwana tusaidie sana. Sasa mbinguni sasa ni zaidi ya hayo. Lakini mtu wa Kristo wengi wa leo anapoanza kazi ya Mungu, anapokuja kanisani, vitu haviendeki, aseme ah, nachoka na kuacha. Sasa unaachia nani? Bwana tuhurumie sana. Yote ni distraction shetani tu. Shetani anafunga watu akili, anawafunga macho. Hawajui wanaenda wapi, biko wapi. Ndio wengi tu, oh, tutafute tutaenda mbinguni. Sasa mbinguni, hiyo tena mbinguni. Ni ya baba yako. Kwa masharti ya kwenda mbinguni. Hebu kimbia tuna mbinguni, mbinguni utafika mbinguni hapana. Kwa masharti. Bwana msaidie sana.
Biblia inatuambia ni wenye nguvu ndio wataka ufalme, ni wenye nguvu ndio wataka ufalme, ni wenye nguvu. Soma Mathayo pale 11 inatuambia nini?
Mstari
Mathayo 12. Mathayo 11 12. Chapitre 11 verset 12 inatuambia nini?
Mathayo 11, sura ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikani kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Amen.
Amen. Yaani ufalme wa mbinguni hiyo. Haipatikani kwa mchezo, hapana. Lazima wenye nguvu ndio watauteka. Bwana usaidie sana. Yaani si nguvu ya kupigana hapana, si nguvu ya kufanya makazi hapana. Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani kwa ile nguvu ndio utateka ufalme. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Ni wenye nguvu ndio watauteka, ni wenye nguvu. Maandalizi yake. Bwana msaidie sana, tuko pamoja? Tuko pamoja? Maandalizi yanafanyika wakati mtu angali mzima. Njoo unatayarisha wapi utakuwa siku za mwisho. Wakati wewe mzima ni chaguo lako sasa, uchague sasa. Au kwenda mbinguni au kwenda motoni. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio kweli hiyo. Wewe mwenyewe unanichagulia mwenyewe. Au tena mbinguni au motoni. Wakati ungali mzima, ungali na muda wote wa kutengeneza maisha, ungali na muda wote wa kutafuta Mungu wako, ungali na muda wa kujipatanisha na Mungu. Wakati ungali mzima, njoo muda huu sasa upo. Bwana tusaidie sana. Njoo muda wote kuna sasa huyu, njoo muda huu sasa utafute ufalme wa mbinguni sasa. Mwenyewe utafute ufalme, mwenyewe uitafute. Ni wenye nguvu. Maki ni wajibu wako mimi na wewe tujitahidi sana. Tujitahidi sana kutafuta ufalme wa mbinguni. Tutengeneze maisha yetu. Tujipatanishe na Mungu wetu. Yaani kama tungali wazima, Mungu atupatie muda ya kujiandaa. Kwa kuwa hatujui siku wala saa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Labda nitaleta mfano kidogo tu, tuelewe kidogo. Kulikuwa mtu mmoja, tuko pamoja? Ule mtu akafanya rafiki na kifo. Akamwambia kifo, napenda tangu leo uwe rafiki yangu. Kifo akasema kuna problem. Akasema bwana, mimi napenda mimi tufanye urafiki kabisa. Tufanye urafiki kabisa. Kifo akasema hakuna problem. Lakini akamwambia bwana, nakupatia tu sharti moja. Ule mtu akamwambia kifo, sisi tunafanya urafiki. Tuko rafiki kabisa. Akamwambia bwana, lakini kwa kitu moja tu. Mbele ya kuja uniambie kama utakuja. Tunaelewana? Kifo akasema kuna shida. Baka urafiki. Urafiki unaendelea, urafiki unaendelea. Ule mtu akamwambia kifo hivi, mbele ya kuya, utaniambia kwa utaanza kwa utakuja. Ndio tuko rafiki. Uniambie siku leo utakuja, mimi nijue kama utakuja. Akasema hakuna shida. Tuko rafiki. Baki kala kala kala. Urafiki unaendelea, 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 unaendelea. Yupo anakala anakala anakala. Ule mtu anaona siku moja dadake anakufa. Basi ni kawaida tu. Mimba yake anakufa. Anakala tu rafiki tu anakala tu. Mtoto wake anakufa. Mkwe wake anakufa. Anakala anakala anakala. Siku nafika naye anataka kufa. Sasa mbona kuniambia? Akaniambia lakini hauna akili lakini. Sasa unataka tukwambie namna gani? Unataka tukwambie je? Wakati wako alikufa, maana unajua utakufa na wewe. Wakati mama yako alikufa, maana unajua utakufa na wewe. Sasa hapana, niambia utakufa bila kufa. Sasa ile utakwambia kitu maana wewe. Ile wakati mama yako alikufa, yuko kama unaona Mungu. Utakufa. Sasa mtu akwambia kitu. Oh, twende twende hapo. Bwana tusaidie sana. Sasa unakuta Wakristo wako distraction. Kama mtu anakufa na unaona anakufa. Hapana, kama mtu anakufa, yeye tena kwambia taarifa kama na wewe, sio kuna mkeni wewe. Anza kujiandaa na wewe. Unakuta mtu mwingine anasema hauna nafasi yake wewe. Kama anakufa na wewe, ile ambayo sio wewe na wewe, hivi na mimi nitakuwa na mimi. Bwana tusaidie sana. Hiyo itakuwa ni matayarisho. Nakwambia kama kifo unakuja. Jiandae na wewe. Lakini mtu tu. Asonga, yeye anataka kujiandaa. Sasa ule lake nakula, ule lake naishi. Amini gani mzima.
Bwana tuhurumie sana. Tuwatafute ufalme wa mbinguni wakati tungali wazima, watu wa Mungu. Njoo muda wa kutafuta ufalme wa mbinguni. Biblia inasema badala ya kufa hakuna msamaha tena. Bwana tuhurumie sana. Badala ya kufa hakuna msamaha tena. Watu wengi wanakuwa wanasema ningali kijana bwana. Tachunga kwa nizeeke kwanza. Bwana tuhurumie sana. Wewe utakufa lini? Kifo chaguli. Mzee anaenda, kijana anakufa, mzee wa kusana anakufa, sasa utachunga nini? Bwana tuhurumie sana. Oh, mwingine anasema hapana. Mimi nachunga siku ya kufa ndio natengeneza siku ya kufa. Bwana tuhurumie sana. Kuna wengine siku ya kufa anakuwa bubu, hata sema tena. Bwana tuhurumie sana. Kuna wengine baadaye wachungaji anafika pale, tengeneza sasa. Anakuwa bubu. Bwana tuhurumie sana. Badala ya kufa hakuna tena msamaha. Ile tunafaa pale na ile tunakuwa ni vitu ya kufurahisha tu. Unakuta mtu anazikwa kisha kama sasa akasema oh bamlaze mahali pazuri. Bwana tuhurumie sana. Pastor hata mshabulia hapana. Kama tunaweza mbele ya kufa vinaisha. Acha ukapata mbinguni, aone mbinguni. Aone mbinguni kwa kusema hapana. Bwana tuhurumie sana. Ili tunasema pale tunasema tu. Ushakufa pale au kutengeneza maisha yako, hata usema nenda mbinguni. Ewa, ile kwa business nyingine. Ni watu kutengeneza ungali mzima ndio wakati kutengeneza hii. Ili tunasema kwa ushakufa pale, haina na watu vitu ya kufurahisha wanadamu tu. Oh, anaenda mbinguni. Tumlaze mahali pazuri. Hiyo haikuna pastor kusema hiyo. Hata pastor anasema namna gani? Kama tutengeneza maisha yako mzima, moto ni demo. Kama ni moto ni motoni. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Tusikue ya tusikue distraction. Njoo kwa kutafuta, njoo kwa kutengeneza maisha. Tungali wazima, ungali unasema. Kwa sababu maneno yanazidiana. Mnyang'anyi msalabani pale ilikuwa neema ya pekee. Na hiyo neema si ya kila mtu. Bwana msaidie sana. Mwingine mbele ya kufanyiza wachungaji, hiyo ni neema anasema. Mwingine mbele ya kufa anamuita tengeneza bubu asemi tena. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Tujue kama tuko hapa watu wa Mungu. Shabaha ya kuja hapa ni siku tufike mbinguni. Na tutafurahia kazi tulifanya. Ndio kama kumbe tupoteza muda jamani. Bwana msaidie sana. Kumbe tupoteza muda. Hiyo nakwambia hii mahudumu tunakuwa nayo haitatuingiza mbinguni. Kama tutengeneza maisha hatuendi mbinguni. Mbinguni sio tunaenda mbinguni tu, hapana. Ya, Bwana tusaidie sana. Tulikuwa kwa pale maana kwa tuna mchungaji mmoja pale. Pale kwa tuna mchungaji mmoja hivi. Alipenda maombi sana. Mungu alimtumia sana. Lakini badala ya pale akaanguka, akaacha bibi yake, akaenda Muislamu na akafa mzambi. Ilikuwa ni huruma sana. Ukiuliza pale Uvira, kuna kanisa kama mlimi pale. Hiyo kanisa ilikuwa kanisa kubwa. Maana mbele ilikuwa tu kanisa ya Kasenga na hiyo ya kama mlimi tu. Hiyo mbele ndio ilikuwa tu. Maana sasa kanisa kama mlimi. Yaani sema kanisa yote mix, yaani sema kanisa mix sana pale. Kwa pastor mwa kwa mita lungu. Ule pastor alifanya kazi kubwa sana. Na bwana watu tulikuwa tungali watoto hivi. Alikuwa na kazi ya kuleta watu, alikuwa anapita nyumba kwa nyumba, walifanya ujinga, walijenga ile kanisa. Lakini bahati mbaya sasa, pamoja na kazi yote, aenda fika kwa mfumo. Alipougua kule kwa manyunju kule, kwa kwa mtu wa manyunju kule, akampeleka kwa mfumo na alifia kule. Unaona inakuwa huzuni sana. Bwana tusaidie sana. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana kazi tunafanya yote hapa, haitafika mbinguni hapana. Tutafuta hivi tungali tunasema ndio kutafuta. Yaani ndio wakati wa kujitahidi hii, kutengeneza maisha. Wajua hatutakufa lini? Unaweza kufanya accident. Hauna muda wa kusema. Unaweza kuja sasa una mtu anakuwa tabani au sema tena. Ndio maana watu wa Mungu kama tuko hapa kila mara tunakuja kanisani kwa sababu siku moja tufike mbinguni. Hiyo sio akili hiyo. Vingine vyote ni vya baadaye sasa. Kama unafika mbinguni sasa, kama unafika mbinguni sasa, ni kazi tulifanya sasa ndio utalipwa sasa. Ndio utapewa taji sasa. Kisha maana baadaye unafika mbinguni kwanza ndio utapewa taji. Hautapewa taji kwa kufika mbinguni. Hatua ya kwanza ni kufika mbinguni kwanza.
Na ufalme wa mbinguni unatafutiwa kwa mtu angali ufalme anatafuta Mungu tu mwenyewe anatafutia njia mwenyewe. Ungali mzima ndio yani unachagua chaguo lako mwenyewe. Ungali mzima. Hapana wakati unakufa. Bwana turumie sana. Na watu wale Wakatoliki wanakuambia so oh watakwambia oh asika kanisa wako. Mimi si wako. Haitaondoa kitu. Hata wataomba Mabikira Maria mashaple mashaple haitafanya kitu. Biblia inatuambia baada ya kufa kuna msamaha tena. Ndio maana watu wa Mungu, njoo muda wote tunao sasa. Njoo wakati kila mtu hivi tuko hapa, tupiganishe sana, tujitahidi sana. Tutengeneze maisha ili tufike mbinguni. Itakuwa ni furaha sana. Tukiona fulani na ulifika na wewe. Itakuwa ni ajabu. Lakini mpaka tufike kwanza. La kama sivyo, hii yetu tunafanya hapa itakuwa ni bure tu. Yaani tunaza muda bure tu. Na itakuwa ni ole sasa. Wanatumia sana. Itakuwa ole, sasa itakuwa nyuma mno. Itakuwa tuta. Mbinguni. Panatuambia mbingu ni watakatifu. Watakatifu wanaingia mbinguni. Ni watakatifu. Ndio maana tutengeneze maisha yetu. Tutengeneze maisha. Tuingie mbinguni jamani. Bwana tusaidie sana. Jamani tuingie mbinguni. Mlango ni wazi kila mtu anapenda. Tu shabaha sisi kuokoka sasa tufike mbinguni. Ndio shabaha tunao. Oh, Mungu anawaza hapana. Bataniombea, batakuombea vitu gani? Ushakufa, batakuombea vitu. Eh? Hata waombe kila siku ushakufa, kwa fahamu dhambi tu. Ni shabaha. Hii ndio muda. Mbinguni hakuna sema oh deliberation. Ah. Ndio wakati wa kutengeneza maisha. Hakuna sema deliberation hata kudeliberate hakuna vya vile. Hao ni kwenda mbinguni au kwenda motoni basi. Ni njia mbili tu. Tosha. Hao kwenda mbinguni au kwenda motoni basi natosha. Hakuna watu deliberate tu. Ah. Ndio maana tungali ndio muda tungali nayo hii. Ndio siku moja tutakufa. Na tutakufa sasa tutaenda wapi? Swali kwako na kwangu. Tutaenda wapi? Bwana saidie sana watu wangu. Hiyo ndio swali la kwako. Kama tunakuja kanisani kwa tunafanya vyote kwa sababu siku moja tufike mbinguni, ndio shabaha. Tufike mbinguni. Tuone Bwana Yesu. Sasa tupanguze machozi. Ndio malaika tuulize wanani hawa? Tuambie ni wale walishinda ziki ulimwengu. Bwana tusaidie sana. Watu wale ukisoma Biblia wale watumishi wa kale walipata shida kila aina, lakini walivumilia tu, tujue ni wafike mbinguni tu. Walikata vichwa, waliteswa, walipigwa, lakini walivumilia mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana. Walivumilia mpaka mwisho. Na mwisho wakapewa taji. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Na ni wajibu sasa wako na wangu na mimi sasa sisi tujitahidi. Kama tungali wazima mpaka siku ya leo, Mungu angali na shabaha sisi. Yaani kama tungali hai mpaka leo. Anapenda mimi kutengeneza maisha. Yaani tungali na muda wa kutengeneza maisha, tungali na muda wa kufananisha na Mungu wetu kwa sababu tungali wazima. Tungali wazima, njoo muda huu sasa wa kutengeneza maisha. Njoo muda wa kutafuta Mungu, tungali wazima. Hapana kuchunga ushakufa. Ushakufa biliishia pale. Bwana usaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe tuombe Mungu sana tusaidie. Tusiwe distraction ya kuingia na kutoka tu. Oh, naenda mbinguni na mbinguni. Ah, ewa, hawatafika mbinguni kwa nenda mbinguni hapana. Oh, kuna na lola. Si kwa kuma atafika mbinguni hapana. Ah, ni kujikaza. Kukana dunia. Ujitese ndio utafika mbinguni. Kujikana mwenyewe. Safari ya kwenda mbingu si mchezo hapana. Si defile hapana. Ni kujikana. Nilikuwa nimesema na siku na mimi nifike mbinguni na mimi. Ni kujikana. Hapana tu Oh, tunaenda mbinguni hapana. Hautafikiri kwamba tunasema tunaenda mbinguni, hapana. Ni safari ngumu na nzito. Labda ningeambia mama nani nisomee kwa ile nyimbo ya wokovu katika pale nasema nini? Wokovu katika 24.
Mauti haina nguvu, Yesu avunja uchungu, naye aliwakomboa wote, wafalme, watumwa na watumwa. Ninamuita Mwokozi dhambi, huzuni na shida ubavuni mwake, nafasi kama bandari salama. Amen.
Soma ya tatu sasa.
Tatu. Kuna jaribu njiani, mengi ya kunizuia, na mara nyingi miiba inaumiza miguu. Nikikumbuka Sayuni, moyo huwaka kabisa. Mbingu ninaitazama na kuhimiza safari. Amen.
Amen. Jamani watu wa Mungu, tujitahidi, tujihimize jamani. Mbingu iko pale. Iko pale, iko wazi. Ni mimi na wewe sasa tujitahidi tupiganishe mpaka tuingie pale na sisi siku moja. Safari kwenda mbinguni si mchezo bwana. Majaribu, miiba, Yesu yale yote. Lakini tujipiganishe mimi na wewe siku moja tuingie mbinguni. Amen.
Amen. Amen.